Huyu ni yule bibie aliyejifanya kuuliwa na bwana Omari na kesi kusingiziwa kwamba amemuasa. Jambo lile kujitokeza pale lileta taharuki na Andrea. Huyu bibie ilikuwa ni kuja kusalimisha na kuongea ukweli. Hasa Omari anajaribu kumeza udi kumwambia kwamba huo yote iliyotokea ilikuwa ni mpango. Jamaa anazidi kuuliza ni mpango wa nani? Huyu bibi anamwambia sasa huu ni mpango babako. Babangu mwenyewe. Bwana Omari alishindwa kuelewa ni kwa nini babake amemfanyia hivyo. Hasa huku nakutana Andrea pamoja na Adrian. Andrea anajaribu kumwashia, anajaribu kumueleza babake anavyojisikia, lakini baba mtu anamtuliza binti yake na kumkumbatia. Wakati anamaliza kumkumbatia bwana Adrian akamwambia, bwana mwanangu usijali, mimi niko hapa, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sasa huku tumbo lake. Sasa yule bibi anataka kwamba tulia, ila Olga ile ilikuwa ni makusudi kwa sababu ukimwangalia hapo Misi akamvuta yule ile bibi hata akamwambia sikiliza, nitaambia kila kitu. Akamwambia shh, nyamaza usiseme chochote. Kata anamwambia usiseme chochote, anaingia bwana Vicente. Vicente anambia, anashangaa kuna nini? Ila Vicente anambia tu bana, huyu demu anazingua bana. Sasa huku naonyeshwa Elias pamoja na mtoto wake Omari. Leo wanakutana uso kwa uso. Hasa bwana Adrian anajaribu kumtuliza bwana Elias, bana tulia bana, yale masuala ya watoto. Naye Andrea naye aingilia kati na yeye anamwasha moto. Anambia sasa baba, tuongee mimi na yeye. Mbali na familia yangu. Sasa anambia sikiza, hayo yote nimefanyia kwa mapenzi. Ila mtoto Omari anashindwa kuelewa ni mapenzi gani hayo. Sasa Olga akaona hivi akamwambia sema ukweli. Olga akajua akamwambia mimi nimemwaga ile chakula makusudi. Sasa nani? Na wewe umefuata nini hapa? Akamwambia fanyia kusalimia Olga, ila huyu anazingua sana. Anambia sasa sikiza, kwa kumwaga chakula kwenye mara moja. Ila bibi alishangazwa na lile jambo. Bonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata video zetu.